Pasi na shaka utakubaliana nami hivi sasa huduma mbalimbali za serikali zimerahisishwa zaidi. Mathalan, unapohitaji kufanya malipo mbalimbali ya serikali au unapohitaji kulipia luku au ankara maji, haikuhitaji tena kwenda kupanga foleni na kuweza kukamilisha huduma hiyo, bali kupitia simu yako ya mkononi tu unaweza kukamilisha huduma wakati wowote na mahali popote. Lakini pia hata unapohitaji kupata huduma mbalimbali za serikali, napo sio lazima uende ukapange foleni kwa muda mrefu sana, bali ukiwa mahali popote na kwa wakati wowote, kwa kubofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli unaweza kukamilisha huduma unayohitaji. Na hata unapohitaji kutuma maoni, malalamiko au pongezi kwenda kwenye taasisi yoyote ya umma nchini, unaweza kutumia mfumo wa e-mrejesho unaopatikana kupitia Play Store na App Store, au pia unaweza kutumia nambari ya msimbo ya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, au pia unaweza kutumia tovuti ya emrejesho.gov.go.tz. Lakini sio hayo tu, hata kwa watumishi wa umma kunako mifumo mbalimbali ambayo inarahisisha utendaji kazi na utoaji huduma bora kwa umma. Hayo yote yamewezeshwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi yake ya Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA. Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa mujibu wa Sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019 na ina majukumu ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao kwa taasisi za umma, lakini pia kuhimiza utekelezaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma. Karibu kwenye mfululizo wa vipindi vya huduma za serikali kidigitali, vipindi vilivyoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA. Na leo tutatazama kwa kina kuhusu mchango wa e-GA katika kuleta mapinduzi ya TEHAMA serikalini. Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao. Karibu. Je, taasisi yako imejiunga na mfumo wa GovESB na inabadilishana taarifa na taasisi nyingine? Ewe mkuu wa taasisi pamoja na mkuu wa kitengo cha TEHAMA serikalini, tushirikiane kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha mifumo ya taasisi za umma inawasiliana na kubadilishana taarifa. Ni rahisi sana. Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA imetengeneza mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini wa Government Enterprise Service Bus, yani GovESB. Na ili kuunganisha mifumo ya taasisi yako kwenye mfumo wa GovESB, wasiliana nasi kupitia dawati la msaada wa kiufundi kwa barua pepe ya egov.helpdesk@ega.go.tz au barua@ega.go.tz au kwa nambari 0763 292 299. Karibu tuijenge serikali kidigiti. Na kama nilivyokufahamisha hapo awali ya kwamba Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa mujibu wa Sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019. Lakini tunafahamu ya kwamba Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi iliyorithi kazi na afua za iliyokuwa Wakala ya Serikali Mtandao ambayo ilianzishwa mwaka 2012. Lakini je, ni lipi hasa lengo la kuanzishwa kwa taasisi hii? Dr. Jabiri Kuwe Bakari, yeye alikuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza wa e-GA ambaye kwa sasa ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA. Anatupitisha katika historia fupi ya kuanzishwa kwa Mamlaka ya Serikali Mtandao.
Baada ya ujio na mabadiliko makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kila nchi duniani imeanzisha chombo mahususi cha kusimamia matumizi ya TEHAMA serikalini na kwenye taasisi za umma. Kila nchi duniani imeweka utaratibu wa chombo hicho kinakuwaje. Kuna wengine wameita ni idara, kuna wengine ni authority, kuna wengine ni wakala na kadhalika. Lakini la msingi hapa ni kwamba taasisi hiyo ina jukumu la kusimamia matumizi ya TEHAMA ndani ya serikali pamoja na taasisi zote za serikali. Kwetu hapa Tanzania, taasisi hii ambayo ilipewa status ya wakala ilianzishwa mwaka 2012 Aprili tarehe 1, na wazo hili na maelekezo haya yalitokea kwa mara ya kwanza kwa mujibu wa nyaraka zilizokuwepo kwenye Baraza la Mawaziri la mwaka 2004. Pale ndipo ambapo ilitolewa maelekezo ya kuanzishwa chombo ambacho kitasimamia matumizi ya TEHAMA serikalini.
Lakini pia nimemuuliza hali ilikuwaje kabla ya uwepo wa mamlaka ya serikali mtandao kwa taasisi za umma.
Kabla ya hapo, kila taasisi ya umma kwa kwetu hapa Tanzania na taasisi ya serikali ilikuwa na namna yake ya kuanza kutumia TEHAMA kwenye shughuli zake za kila siku. Nini kilitokea? Kila taasisi ilikuwa na jinsi yake na standard yake, aina yake ya teknolojia na jinsi tofauti. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba ile dhana halisi ya serikali mtandao au ya manufaa ambayo ni manufaa kamili ya kutumia teknolojia hiyo ya habari mawasiliano serikalini hayaweza kupatikana kwa sababu mifumo hiyo ya kutoka kwenye hizi taasisi tofauti tofauti ilikuwa haiwezi kuzungumza rahisi, kwa sababu ilipoanzishwa ilianzishwa kwa kutumia kanuni, standardi na maelekezo na teknoloji tofauti tofauti ambazo hazikuwa guided, hazikupata usimamizi huo. Kwa hiyo ile dhana nzima haikamiliki kwa sababu sasa mifumo hii haiwezi kubadilishana taarifa, haiwezi kuzungumza. Kwa hiyo dhana ya kwamba unaweza ukaipata hiyo service mwisho wa siku kwa mwananchi haipatikani kiurahisi. Kwa hiyo matokeo yake unakuta kwamba kuna service fulani imekuwa computerized hapo unaipata, lakini ili ukapate na service nyingine unatoka tena unafanya manyo au unatembea kwenda kwenye ofisi nyingine kwenda kupata huduma nyingine. Kumbe unapoleta usimamizi, mifumo yote ya serikali au matumizi ya TEHAMA kwenye kila taasisi ya serikali yanapokuwa guided, yanapokuwa yamesimamiwa vizuri, yote yanaanza kwa misingi inayofanana, then ile dhana ya mifumo ile kubadilishana taarifa inapatikana.
Lakini pia nimezungumza na mkurugenzi mkuu wa sasa wa mamlaka ya serikali mtandao, Mhandisi Benedict Beni Ndomba, naye anatueleza namna ambavyo e-GA imefanikiwa katika kuhimiza utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao kwa taasisi za umma.
Pamoja na mambo mengine, la kwanza ni kwamba tumeweza kuwa na utaratibu sasa. Kuna uratibu wa matumizi ya TEHAMA serikalini. Hilo ni fanikio la kwanza. La pili ni kwamba tumeweza kujenga mifumo shirikishi ya TEHAMA ambayo taasisi nyingi kama sio zote za serikali zinaweza kutumika pamoja. Kuna mifumo kama ya GPG, mfumo kama HCMS ambao ni umeweza kutumika badala ya Lawson. Mifumo kama mfumo wa maji ambao unatumika na mamlaka za maji zote, na miundombinu shirikishi pia tumeweza kuiweka pamoja ili taasisi nyingi za umma ziweze kutumia miundombinu kwa pamoja, tukiwa na maana ya mifumo kama mobile platform, ule mfumo ambao unatumika kutolea huduma za kupitia simu za mkononi, kama vile kupeleka taarifa mbalimbali zinazotoka kwenye GPG, kupeleka taarifa mbalimbali za kutoka kwenye mamlaka za maji kama bili za maji, kupeleka taarifa mbalimbali za luku. Hizi taarifa zote zinapita kwenye mobile platform. Hii ni ya pamoja, taasisi zote zinatumia kwa pamoja. Lakini ili kuhakikisha kwamba inapatikana wakati wote, tumehakikisha kwamba tunakuwa na sehemu nyingi backup za hiyo mifumo ya pamoja. Pia tumeweza kutengeneza miongozo mbalimbali, na pia kumekuwa na sheria ya serikali mtandao imepitishwa mwaka 2019 ambayo sasa inaleta kwamba lazima wote tufuate utaratibu mmoja katika matumizi ya TEHAMA katika serikali yetu na kuipa mamlaka uwezo wa kusimamia sheria hiyo. Pia tumeweza kutengeneza mahusiano mazuri kati ya taasisi mbalimbali ziweze kufanya kazi pamoja kwenye swala la kutumia teknolojia. Pia tumeweza kuwa na mahusiano mazuri na taasisi za elimu ya juu za ndani na taasisi nyingine za nje ya nchi. Tuna mahusiano ya karibu sana na wenzetu wa e-government ya India na China, pia hata wenzetu wa Zanzibar tuko nao karibu sana.
Lakini je, taasisi za umma zilipokeaje jitihada hizo katika utekelezaji wa majukumu yao? Swali hili pia analijibu Mhandisi Benedict Beni Ndomba, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao e-GA.
Nashukuru kwa swali lako. Mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu dhana yenyewe ilikuwa haijaeleweka. Hii dhana ya serikali mtandao ilikuwa haijaeleweka bado, lakini baada ya kutoa elimu kwa muda wa mwaka na nusu, basi ile dhana ilianza kueleweka. Baada ya kueleweka dhana na kuona kwamba hii taasisi ipo au hii mamlaka ipo, Kwa ajili ya kusaidia utendaji wa taasisi zote, basi ushirikiano umekuwa unakuwa kadiri muda ulivyokuwa unaenda. Lakini mwanzo kulikuwa na ugumu kwa sababu ya kutokuelewa dhana yenyewe ya serikali mtandao ni kitu gani, na baadhi ya taasisi zilikuwa wanaona kama vile kuna kuingiliwa, lakini kumbe ilikuwa ni serikali mtandao inakuja kusaidia hizi taasisi ziweze kufanya kazi yake vizuri zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kule nyuma, yes, kuna ugumu, kulikuwa na kutokueleweka kwa dhana yenyewe na hivyo basi hata ushirikiano ulikuwa ni mgumu kidogo kwa baadhi ya taasisi. Lakini kadri muda ulivyoenda, ushirikiano umekuwa unaongezeka. Kuna mifumo mingi tumejenga kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambao wao ndio wenye hizo shughuli za msingi, sisi tunawawezesha tu kiteknolojia.
Naam, kama ndo kwanza unajiunga pamoja nasi, hiki ni kipindi maalum cha huduma za serikali kidigitali, kipindi kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA. Na moja kwa moja hivi sasa, kabla ya kwenda kusikia na kutazama wakuu wa taasisi za umma pamoja na wakuu wa vitengo vya TEHAMA serikalini wanazungumza nini kuhusu matumizi ya TEHAMA serikalini, tupate mapumziko mafupi na kisha nitarejea.
Je, taasisi yako imejiunga na mfumo wa GovESB na inabadilishana taarifa na taasisi nyingine? Ewe mkuu wa taasisi pamoja na mkuu wa kitengo cha TEHAMA serikalini, tushirikiane kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha mifumo ya taasisi za umma inawasiliana na kubadilishana taarifa. Ni rahisi sana. Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA imetengeneza mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini wa Government Enterprise Service Bus, yani GovESB. Na ili kuunganisha mifumo ya taasisi yako kwenye mfumo wa GovESB, wasiliana nasi kupitia dawati la msaada wa kiufundi kwa barua pepe ya egov.helpdesk@ega.go.tz au barua@ega.go.tz au kwa nambari 0763 292 299. Karibu tuijenge serikali kidigiti.
Na tumerejea tena katika mfululizo wa vipindi hivi vya huduma za serikali kidigitali, hususan leo tunazungumzia kuhusu mchango wa e-GA katika kuleta mapinduzi ya TEHAMA serikalini. Na tunazungumza sasa na wakuu wa taasisi pamoja na wakuu wa vitengo vya TEHAMA serikalini, ambapo wao wanaelezea namna ambavyo wanatumia TEHAMA katika taasisi zao na jinsi ambavyo TEHAMA imerahisisha utendaji kazi katika taasisi zao.
Katika taasisi za umma sasa ambazo zinatumia serikali mtandao, mahakama ni taasisi namba moja, ukiacha hizi taasisi za kimamlaka kama TCRA na kadhalika, yani wadau walaji. Mahakama ni namba moja.
Sisi kama taasisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, tangu kuanzishwa kwake tuna zaidi ya miaka 20, takriban miaka 23 tangu tumeanza kufanya kazi. Na sisi ina maana ni wanufaika wa dhana nzima ya serikali mtandao. Kwa maana tulianza kufanya kazi kabla ya kuwa na serikali mtandao, na sasa tunafanya kazi ndani ya serikali mtandao. Kwa hiyo ni wazi kabisa tunaona namna ambavyo tumeweza sisi kama mfuko kubadilisha, kufanya mageuzi makubwa sana namna ambavyo tunafanya shughuli zetu kupitia serikali mtandao.
Sisi Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, tangu kuanzishwa kwake mwaka 1973 mpaka leo hii tuna zaidi ya miaka 50. Tunajivunia sehemu kubwa ya mafanikio ya baraza ni matumizi ya TEHAMA.
Siku za nyuma tulikuwa ni kama kijiji, tunafanya shughuli zetu sisi wenyewe, mwingiliano na taasisi nyingine za wizara ya afya, mwingiliano na taasisi nyingine za serikali, ilikuwa lazima tutembee kutoka ofisi yetu kwenda ofisi nyingine, kwenda kuulizia jambo moja au jambo jingine. Humu ndani kufanya shughuli zetu sisi kama mfuko, katika kila mkoa tuna ofisi zaidi ya 29. Sasa unaweza ukaona namna gani mwingiliano wa ofisi moja mpaka nyingine, lazima muandikiane barua, lazima mtume mtumishi mmoja aende, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa lilikuwa linatumia rasilimali kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama taasisi tangu tumeanza kushirikiana kwa karibu na mamlaka ya serikali mtandao kwa maana ya e-GA, kwa kweli tumeona jambo kubwa sana kwenye taasisi yetu.
Mamlaka ya usimamizi wa bandari inafanya shughuli kubwa ya usimamizi wa bandari kwa kutumia mifumo ya TEHAMA ili kuongeza ufanisi na kuboresha huduma serikalini. Na baadhi ya huduma ambazo tunazozipata kutoka katika mamlaka serikali mtandao ni pamoja na huduma ya email. Email ni mfumo wa barua pepe ambao tunatumia mara nyingi kwa ajili ya kuwasiliana na wadau.
Sasa hiyo ina faida kubwa kwamba sasa sisi kwa mfano mahakama tuna Email mbili, barua pepe mbili kwa ajili ya wadau wetu wa ndani na nje. Kama barua ni ya siri, akishaiweka kwenye ile format ya PDF, anaituma kwenye barua pepe ya baruasiri@judiciary.go.tz. Hiyo ni sawa na angesafiri kutoka Songea au kutoka Ngara aje mpaka Dodoma kukabidhi barua yake au apeleke posta, na itapokelewa kwa usiri hivyo hivyo.
Sisi pia siku za nyuma tulikuwa tunatumia mifumo mingine ya nje ya serikali, lakini sasa tuko kwenye mfumo wa serikali. Tunatumia Government Mailing System ambayo inatuwezesha kuwasiliana sisi kama watumishi na watu kutoka nje, na hata watumishi wetu wakimaliza kazi wakiondoka, bado tunaweza kuona mawasiliano waliyofanya kwa niaba ya mfuko, kwa maana kumbukumbu za mfuko, tofauti na kutumia mifumo nje ya mifumo ya serikali, sababu huwezi kuingia kule na huwezi kuona nini kinachoendelea.
Pia tunatumia mfumo wa e-office. E-office ni kwa ajili ya mawasiliano ndani ya ofisi.
E-office ambayo tumekuwa ukiturahisisha sana utendaji kazi yetu. Kama mnavyofahamu, tuna vitengo mbalimbali katika baraza, lakini tuna ofisi nyingine nje ya baraza katika mkoa wa Dodoma, Zanzibar. Kwa hivyo katika maeneo yote haya mfumo huu wa e-office umekuwa ni na tija kubwa sana katika kurahisisha mawasiliano.
Sisi ni watumiaji wazuri sana wa ofisi. Ni katika taasisi za mwanzo ambazo tulikubali kuwa kama sehemu ya pilot ya kufanya hili, na ni kipindi kile ambacho serikali inahamia Dodoma. Kwa hiyo tulikubaliana, tukawasiliana na mamlaka ya serikali mtandao. Baada ya hapo tukakaa chini, wakatuwezesha. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019, transaction ya kwanza, faili la kwanza linafika mezani kwangu, niko Dodoma, nikaweza kulifanyia kazi, na baada ya hapo tukawa huru. Hatukusafirisha sisi mafaili na magari, tulianza kwa namna hiyo, na ofisi zetu zote nchi nzima zimeunganishwa na mfumo huu.
Kwa hakika ni mfumo mzuri mzuri sana, na sikumbuki ni lini nimekaimisha ofisi, kwa sababu nikienda Rwanda, nikienda Uganda, nikienda Ulaya, nikienda Marekani, kokote kule mimi nafanya kazi tu, pitisha malipo na iko salama. Sio tu kupitisha, narudia na unielewe na watazamaji mnielewe, sio tu kwamba kazi inakwenda kwa kasi. Serikali au taasisi za umma zinahitaji kuwa salama, sio sawa na taasisi tu za kawaida kawaida tu, hapana. Kwa hiyo tunafanya vyote hivi, mamilioni na mabilioni ya fedha tunashughulika nazo kwenye mtandao na iko salama mpaka leo. Kwa hiyo e-office kupitisha nyaraka na kadhalika, kwa kweli tunaitumia sana.
Tuna mfumo wa vibali. Mfumo wa vibali ni kwa ajili ya kuomba vibali aidha vya kusafiri nje na nje ya nchi.
Na sasa umeboreshwa kwa kweli, umekuwa ni mzuri. Unaona kama afisa masuhuli, mtu anakwenda kufanya nini, inakwenda vizuri na unawasiliana. Na ndani ya muda mfupi mfumo huu unaunganisha kati ya taasisi yetu na mamlaka nyingine zinazotoa vibali kwa haraka zaidi ikilinganishwa na zamani.
Ni mfumo ambao ni wa kipekee mzuri unaotusaidia kuhakikisha kwamba nyaraka zile za kusafiria sasa zinatoka kwa urahisi na kwa haraka, na hamna tena haja ya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ndani ya mfumo unakuwa umemaliza.
Lakini tumekuwa tukitumia mifumo mbalimbali katika kurahisisha huduma kwa wananchi, mifumo ya kufanya equivalency, mifumo ya e-services, mifumo ya kuomba cheti mbadala kwa njia ya mtandao, mifumo ya kuangalia matokeo na kadhalika.
Zipo faida nyingi nyingi tu. Moja ni uharaka wa kufanya maamuzi, nikimaanisha kwamba sasa badala pengine ya jukumu kusubiri, hapo nazungumzia e-office, badala ya jukumu kusubiri muda mrefu kwa ajili ya kiongozi kurudi kutoka safari, sasa kule kule alipo anaweza akapitisha.
Muda wa transaction between ndani ya taasisi yangu, kwa maana ya ofisi ya mkoa na makao makuu au na ofisi nyingine ya mkoa, muda tuliokuwa tunatumia kati ya kwetu sisi na taasisi nyingine ya serikali umepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Ni kama haupo sasa. Ni kwamba kilichobaki ni kujipanga, ni wakati gani nahitaji taarifa na niweze kuitumia. Kila kitu kiko mezani.
Kwa kweli kwa ujumla wake tumekuwa tukijivunia na serikali yetu mtandao, na si katika mifumo tu, hata katika expertise. Tumekuwa tukipata wataalamu wakitusaidia katika ujenzi wa mifumo hii, lakini uboreshaji wa miundombinu yetu. Kama tunavyofahamu, TEHAMA Ni miundombinu, TEHAMA ni mifumo, TEHAMA ni watu, TEHAMA ni data. Kwa katika maeneo yote haya tumekuwa tukinufaika sana.
Tumeongeza efficiency, tumeongeza ukusanyaji wa mapato, tumepunguza mianya ya upotevu wa mapato kutokana na mifumo ambayo tunaitumia na unavyoongeza efficiency katika bandari yetu. Na pia msongamano bandarini unapungua baada ya kwamba taarifa ziko kidigitali zinapatikana muda wote.
Lakini vile vile usahau kwamba inaokoa gharama. Sisi kwa mfano Shajala Stationaries imeshuka kwa haraka tu kwa 60%, kwa sababu hata unapoona hapa sio kwa vile umekuja leo ndio maana hamna makaratasi. Sina mimi makaratasi, nyaraka zote zipo kwenye laptop, kwenye utaratibu wa mifumo, na hakuna mtu ambaye sasa tunamruhusu alete dokezo kwa karatasi, hapana. Kwa hiyo inapunguza gharama sana.
Lakini zaidi, maamuzi ninayoyafanya sasa hivi nina uhakika nayo, sababu hila kwenda kuuliza na kuandikiwa huwezi kujiridhisha kama ambavyo unaona kila kitu kwenye mfumo. Kwa hiyo kikubwa sasa ni uhakika wa maamuzi. Maamuzi tunayofanya yako backed up na taarifa ambazo ziko mikononi, ziko pale.
Ukiangalia mifumo yote ambayo inatumika, mifumo ya TEHAMA, kikubwa inaongeza mawasiliano ya ndani kati ya sisi ndani pamoja na inaongeza mawasiliano ya nje na wateja wetu.
Mikakati mikuu ambayo Mamlaka ya Serikali Mtandao Zanzibar imejiwekea ni kuhakikisha mifumo ya serikali inasomana, maanake inakuwa integrated na serikali au mifumo yote iweze kuzungumza lugha moja.
Tunao mikakati mbalimbali kama mfuko ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa dhana nzima ya serikali mtandao inatekelezwa ndani ya taasisi yetu. Mojawapo ni kwenye kuendelea kuwekeza kwenye ununuzi wa miundombinu ya TEHAMA. Sababu kutekeleza dhana ya serikali mtandao lazima uwe na miundombinu, na tunafahamu miundombinu ya TEHAMA ni gharama, lakini hakuna namna. Kwa ulimwengu tulionao, kama tunataka kuhudumia wananchi vizuri, wanachama wetu vizuri, hatuna budi kuwekeza kwenye miundombinu ya TEHAMA.
Kwa hivyo kimuktasari niseme sisi NECTA ni wadau wakubwa wa teknolojia, tunaishi kwenye teknolojia, tunaangalia huko mbeleni tuje tufikie kwenye mifumo ya utahini kwa njia ya TEHAMA, e-assessment. Sasa eneo moja la changamoto ambazo lazima tulifanyie kazi ni kwamba utahini kwa njia ya TEHAMA ni kitu kinachokuja baada ya kwamba tuna ufundishaji kwa njia ya TEHAMA. Kwa hivyo tuanze na e-teaching, e-learning ili tuje kuwa na e-assessment.
Pamoja na hayo pia wanaeleza ushirikiano ambao wanaupata kutoka mamlaka ya serikali mtandao katika utendaji wao wa kazi wa kila siku.
Tumeendelea kushirikiana kwa karibu sana na mamlaka kwenye maeneo mengine mengi. Mfano, tuliamua kufanya mapitio ya mifumo yetu yote kwenye taasisi yetu, na tuliomba mamlaka ya serikali mtandao hebu tusaidie kupitia mifumo yetu kuona, je, iko salama? Je, inafanya kazi kulingana na namna ambavyo inatarajiwa kufanyika? Je, mwingiliano ukoje? Kwa kweli nashukuru sana mamlaka ya serikali mtandao iliweza kufanya na ikatupa ripoti ambayo sasa tuko tunafanyia kazi na kuweza kuimarisha taasisi yetu.
Ile mahusiano yetu ni makubwa mno kiasi kwamba nikiwa na jambo siangalii saa kwamba hivi ni muda gani simtafute Engineer Nomba, namtafuta tu, na akiwa na jambo tunatafutana, na sio tu ya kiutawala, hata ya kiufundi. Kwa hiyo haya mahusiano nadhani yametupa mafanikio makubwa sana.
Ushirikiano baina ya Mamlaka ya Serikali Mtandao Zanzibar na Mamlaka ya Serikali Mtandao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkubwa sana na wa kupigiwa mfano. Ushirikiano huu umewezesha kuleta mabadiliko makubwa sana hapa Zanzibar katika utumiaji wa mifumo mbalimbali ikiwemo mfumo wa ofisi mtandao ambao ni e-office unatumika serikalini na unaleta faida kubwa sana. Nikisema mfumo mwingine vile vile ni mfumo wa barua pepe serikalini, umewezesha kuweza kutunza siri za nyaraka za serikali. Mfumo wa Enterprise Resource Management Suite ambao ni ERMS umeweza kubadilisha utendaji kazi ndani ya taasisi kwa kuleta ufanisi mkubwa sana kabisa, kwa sababu ile business process yote ya ndani ya taasisi au tuseme ya shirika, unaona kwamba sasa hivi inaweza kufanywa kidijitali, na huu ni ushirikiano mkubwa kabisa ambao baina ya Mamlaka ya Serikali Mtandao Zanzibar Na Mamlaka ya Serikali Mtandao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeweza kuifanya kivitendo.
Tunashirikiana kwa karibu sana. Kwa mafunzo tu yaliyoratibiwa hivi siku chache zilizopita, sisi NECTA tulipeleka maafisa wetu na wakapata mafunzo ya Big Data Analytics na Artificial Intelligence, na ndio maeneo makubwa ya TEHAMA yanayokuja katika zama hizi. Lakini ule ushirikiano wa kawaida wa kupata wataalamu kwenye kuboresha mifumo, lakini kupitia usalama mifumo yetu tunapata ripoti za mara kwa mara ili kuhakikisha tunaboresha usalama. Kwa hivyo tupo karibu sana na mamlaka ya serikali mtandao.
Mamlaka ya Serikali Mtandao tumeshirikiana nao katika sehemu mbalimbali katika utengenezaji wa miongozo na sera. Mara nyingi huwa wametoa miongozo ambayo tunabidi tuifuate, na hiyo miongozo ndio tunatumia kama baseline ya sisi kuboresha miongozo yetu ya ndani. Kwa hiyo tumepata miongozo na tumeweza kuhudhuria mafunzo mbalimbali ambayo yanaendeshwa na Serikali Mtandao. Watu wetu wa ICT wamekuwa wakihudhuria mikutano, kongamano, mafunzo ambayo yanaandaliwa na Serikali Mtandao ili kuongeza ufanisi katika kazi hizo.
Sema kwamba kwanza naipongeza sana e-GA kwa jitihada ambazo imekuwa inaendelea nazo katika kuleta mabadiliko katika Tanzania. Tunayaona mabadiliko makubwa sana ya kidijitali na ya kitehama ambayo yanafanyika sasa hivi. Na mimi ni washauri wa Mamlaka ya Serikali Mtandao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuendelee na jitihada hizi na tusiwaangushe viongozi wetu wakuu, kwa sababu wana imani kubwa sana na masuala ya kitehama kwamba ndiyo yatakayoleta mabadiliko makubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tumesikia na kuwatazama wakuu mbalimbali wa taasisi za umma nchini, lakini pia wakuu wa vitengo vya TEHAMA serikalini wakieleza namna ambavyo wanashirikiana na mamlaka ya serikali mtandao katika kukuza na kuendeleza jitihada za serikali mtandao. Lakini pia nimezungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao Mhandisi Benedict Ndomba, ambaye naye pia anatueleza jitihada gani sasa ambazo zinafanywa na e-GA katika kuhakikisha taasisi za umma zinaendelea kukuza ama kuendeleza jitihada za serikali mtandao.
Kuna maeneo mengi ambayo yameangaliwa. La kwanza ni kuleta uelewa kwa pamoja kwa taasisi zote za umma na wananchi. Kwa nini taasisi ipo na inategemea kufanya nini? La pili, tumejenga mifumo shirikishi ili taasisi zote, iwe na uwezo wa kifedha, isiwe na uwezo wa kifedha, iweze kutumia hiyo huduma ya kidijitali. Ya tatu, tumejenga miundombinu shirikishi ambayo taasisi zote za umma zinaweza kutumia pamoja. Hivyo basi kutoa nafasi sawa kwa taasisi yenye fedha na taasisi isiyokuwa na fedha kuweza kutumia hiyo miundombinu ya pamoja. Nne, tumekuwa tunatoa mafunzo kwa taasisi mbalimbali za umma kuhusu matumizi sahihi na salama ya mifumo ya TEHAMA katika utoaji huduma za umma kwa wananchi. Nyingine, tumeongeza nguvu katika masuala ya utafiti na ubunifu ili kuweza kuleta teknolojia mpya, kuweza kutumia hizi teknolojia mpya ambazo zimekuja sasa hivi, mfano mambo ya IoT, Internet of Things, artificial intelligence, machine learning, mambo ya blockchain technologies, mambo ya data analytics ya pamoja na digital currencies. Haya ni maeneo ambayo tunayafanyia utafiti na ubunifu ili tuweze kuyatumia kuboresha utoaji huduma kwa wananchi.
Mengi umeyafahamu na kujifunza kupitia kipindi hiki cha huduma za serikali kidigitali, hususan leo tulikuwa tukitazama na kuangazia kuhusu mchango wa e-GA katika kuleta mapinduzi ya TEHAMA serikalini. Na niseme tu kwamba hadi kufikia hapa ndo tamati ya kipindi hiki, na nikufahamishe tu kwamba kwa taarifa zaidi tafadhali tembelea katika tovuti yetu ya www.ega.go.tz, mitandao yetu ya kijamii kote huko tunatumia jina la e-GA Tanzania. Lakini pia kama una swali au maoni, mapendekezo, tafadhali wasiliana nasi moja kwa moja kupitia dawati la msaada wa kiufundi kwa nambari 0763 au 0764 292 299. Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch, kwa niaba ya wote nasema asante na karibu tena wakati mwingine.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.